Kuangalia afya ya mahusiano. Afya ya mahusiano. Afya ya mahusiano, au kwa Kiingereza tuliita building health relationships. Building health relationship. Kujenga afya ya mahusiano. Uwe na mahusiano ya kudumu, sio unaanzisha leo halafu baada ya miezi miwili yanavunjika, yanashindikana. Kwa hiyo tunataka tuliangalie hili. Na andiko ambalo Roho Mtakatifu alinipa la kuanzia au linalobeba ujumbe wa afya ya mahusiano ni Mithali 18 mstari wa 22, ambayo inasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Maana yake ni kwamba kuna neema ambayo mtu huwa anaipata akishaoa. Kuna neema ya Mungu inayoambatana na jambo hili. Unapokuwa umejipatia a life partner, halafu ukafika mahali ukafunga ndoa, neema ya Mungu inakuwa juu yako. Kasema afya ya mahusiano inaanzia kwenye hatua ya kumpata mtu sahihi. Afya ya mahusiano inaanzia kwenye hatua ya kumpata mtu sahihi. Umpate mtu sahihi kiasi kwamba ukikutana na wengine usibabaike na kuanza kuwaza kubadili msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukaona kitu kinapita mbele yako, alafu unakiona kile kitu ulichonacho kwamba nafikiri nilichemsha. Hiyo sio afya. Yaani afya ya mahusiano ni pale ambapo umechagua kitu ambacho hata vitu vingine vikipita usibabaike kichwani, usisheke. Na nimeandika nikasema, kiukweli ni kwamba huu ni mtihani mkubwa sana kwa kijana. Huu ni mtihani mkubwa sana, maana watu wako wengi tu na wanazidi kuzaliwa kila siku. Lakini kimsingi kuna mtu kati ya hao anayekufaa kuwa mwenzi wa maisha yako. Mtu ambaye anafaa kiasi kwamba moyo wako utakuwa na riziko la kweli utakapokuwa naye kwenye maisha yako. Mtu ambaye utakuwa na ujasiri wa kusimama mbele za watu na kuutangazia ulimwengu mzima kwamba huyu ndiye ubavu katika mbavu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana.